Halo, halo tena mtangazaji wenu hapa Celina, na wasalimu wote na nawakaribisha kwenye kipindi ambacho tunakuwa tunaongelea masuala tofauti, hasa masuala ya kijamii, na tulikuwa tunaongelea hasa mambo ya shida ya akili. Karibuni tena kwenye channel. Leo tutaongelea kwa jinsi gani tunaweza mtu ukaepuka kunyang'anywa watoto. Shida ya kunyang'anywa watoto ni kubwa sana kwa nchi zetu za Ulaya, hasa nchi hizi za Scandinavia ambazo mimi nina ujuzi nazo. Kwa hiyo karibuni sana mnisikilize na nini niwaeleze wenzangu kuhusu hili tatizo. Karibuni sana. Kama kawaida nilishatoa maelezo kuhusu mambo ya familia hapa Denmark. Niliongea klipu yangu kwa Kiingereza, kama kuna watu walifuatilia, basi leo naona nizungumzie kwa Kiswahili. Na kwa nini nimeamua kuzungumzia kwa Kiswahili ni kwa sababu nilikuwa nimesikiliza kwa wenzangu, nadhani wote wengi mtakuwa mliifuatilia hiyo program kwa SNS, ambaye alimhoji dada mmoja kutoka Sweden ambaye alikuwa anaeleza shida yake ambayo amenyang'anywa na watoto, amenyang'anywa mtoto. Mtoto anaishi na baba yake. Anyway, ni vitu ambavyo naona viko related, vinaendana sana na kipindi changu cha kwanza ambacho nilikuwa nimekitoa kwa Kiingereza. Kwa hiyo leo naona nijaribu kueleza kidogo kwa Kiswahili kwa sababu ilinitouch na nilifuatilia, na kama mtu ameweza kuangalia kuna komenti zangu pia niliziandika mle, lakini nilikuwa niko careful kwa sababu siwezi nikaeleza vitu vingi kwenye hiyo. Nilikuwa na comment tu ile in general. Ila mimi kwa kifupi kwamba nimesomea mambo ya social worker. Kwa hiyo alichokuwa anakiongea yule dada nilikuwa nakielewa vizuri sana. Mimi namuelewa vizuri sana nini alikuwa anazungumza na jinsi gani sheria zilivyo za watoto hasa huku Ulaya. Sheria za watoto ziko vile vile dunia nzima, kwa sababu ni UN ilipitisha, ina article yake ya 54 haki za watoto. Kwa hiyo kila nchi inategemea imeimplement vipi, lakini bado wanatakiwa wafuate kile ambacho UN resolution ilipitisha. Kwa hiyo ndo maana naona ni mada ambayo naweza nikaiongelea, na kutokana na ile sheria ya UN na Denmark na nchi nyingine zozote zimechukua pia zinafuata ile sheria, lakini wale wafuatiliaji wa sheria, wale watu ambao wanafanya kazi kuzi-implement hizi sheria, ndio wengi wanakuwa wanakosea na wanazitafsiri vibaya. Kwa hiyo leo mimi nataka nijaribu kuongelea hiyo issue, nione jinsi gani nitaweza nikawaelewesha. Na komenti nyingi ambazo nilikuwa nimezisoma ziko tofauti, kila mtu ana opinion yake ya ku comment vitu, lakini kwa kitu ambacho usichokijua inakuwa ni kama usiku wa giza. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu wengi wenu labda ambao mko Afrika hamjui historia, hamjui kwa nini watoto wanachukuliwa na ni mazingira gani ambayo hawa watoto wanaenda kuishi. Wengi wao wanakuwa hatuwezi kusema kwamba wanaita foster care au wanaenda kwenye nyumba ambazo familia inachukua watoto inatunza, au wanaenda kwenye nyumba nyingine ambazo zimewekwa tu watoto kuanzia miaka, wengi nimeona kuanzia miaka 8 wanakuwa wanakaa mpaka miaka 14. Wengine unakuta kuna labda wako wale watoto kama ni wachanga, bado kuna hizo nyumba ambazo wanakuwa wanakaa na familia. Ina maana mama na baba pia wanakuwa kwenye zile nyumba.
Wanawekwa mle kwa ajili ya kuangalia zile skills zao za kuwa parents. Sio kwamba kila mtu anayezaa ni mama au ni baba. Sio watu wote wako tayari kuwa wazazi. Wengine wanapokuwa wazazi wanapatwa na matatizo, anapata wanaita ni depression ya uzazi, unakuta hataki hata kumwona mtoto, anakuwa amechanganyikiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kuna factors nyingi zinazosababisha vitu kama hivyo. Sasa mimi nitakachokieleza, na mara nyingi nimekuwa nikiwaeleza hata wenzangu hapa ambao wanakuja, nini wawe makini kwenye hizi nchi, kwa sababu ninafanya kazi na ninajaribu kusaidia ili kuprevent haya matatizo. Yaani na prevent kivipi? Kwamba ukimwelimisha mzazi kuhusu sheria zilizopo hapa za watoto na jinsi gani anaweza akapoteza mtoto wake, inakuwa ni rahisi yule mzazi kurekebisha vitu ambavyo mimi ninaviona au serikali inaviona, kwa sababu wanapokuja mpaka stage ya kusema tunamuondoa huyu mtoto kwa wazazi wake, inakuwa ni vitu vingi sana wameviangalia, ni factors nyingi sana wameziangalia. Hawachukui tu yani from nowhere, wanakuja wanachukua mtoto wako na kuondoka naye. Lakini kitu ambacho kinatakiwa mtu ujue ni kwamba kila institution ambayo ipo, wale watu wote ni watu ambao ninaweza nikawaita ni maajenti wa serikali, kwa sababu unavyoenda shule, kwanza kitu unachofundishwa kama wewe unaenda kufanya kazi na watoto ni kugundua sign ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtoto hayuko kwenye mazingira mazuri. Hiyo ni kitu cha kwanza, na ndicho elimu yote inakuwa imebase kwenye kuangalia hizo sign za watoto kwamba kuna vitu gani unaweza ukavigundua wewe kama mtu mzima ambaye unafanya kazi kwenye hizi institution. Bado wanakuwa wanaenda na kudai haki za watoto. Kwa hiyo hiyo ni kwamba ujue kila unayeongea naye, awe ni mwalimu wako, awe ni mwalimu wa kindergarten wanaitwa pedagogue, awe ni wa sehemu ambazo watoto wanaenda wanacheza, awe ni mwalimu wa shule anafundisha, hasa hizi shule zote za chini, wale walimu wote na watu wote wanaofanya kazi kwenye zile institution wamefundishwa jinsi ya kuspot tatizo ambalo lipo kwa mtoto. Unaona, kwa hiyo hiyo kitu lazima mjue. Mtu anapokuja kukuuliza kuhusu wewe na familia, mnaishije nyumbani, sijui hivi na hivi, unaona anakuuliza ile kwa kukuchekea, wewe unafikiria kwamba labda anakuuliza kwa sababu anakutakia mema. Kwa hiyo lazima uwe na alamu ina bell inapiga huko kichwani na kuwa careful na vitu ambavyo unakuwa unavisema. Kwa hiyo mimi kwa kazi yangu ninaweza nikapewa labda mtu ambaye nijaribu kumsaidia ili isifikie stage ya kuondolewa watoto. Na kwa sababu uzuri ni kwamba culture yangu na culture ya hapa nimezichanganya pamoja, zinanisaidia sana. Nimeishi nchi miaka 27. Kwa hiyo ninajua malezi ya hapa, ninajua malezi ya kwetu. Kwa hiyo mimi inakuwa rahisi sana kwangu kuzungumza na hawa watu, na ndio maana niliamua kuchukua hii elimu, kwa sababu nimeona vitu vingi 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 vinasababisha watoto wakati mwingine wanachukuliwa ni ile tu kwa kukosa maarifa au kwa kukosa elimu. Hawa wazazi ambao wangeipata tangu mwanzo wangetumia na watoto wasingechukuliwa. Kwa hiyo tunafanyaje tuweze kusaidiana watu kama hawa wasije wakapoteza watoto wao? Kwa hiyo ndo ile, kwa mfano yule dada alieleza kwamba Alikuwa anakwenda kwenye nyumba ambayo alikaa pale wakiwa wanamwangalia. Zile nyumba zipo na sisi pia huku zipo, lakini ziko tofauti. Tofauti yake ni kwamba kwa mfano mtoto amechukuliwa anakaa na baba au mtoto anakaa na mama. Nyinyi wazazi hamjakubaliana, bado kuna mvutano, nani akae na mtoto. Mara zote mtoto anakuwa anapewa mama mara zote, yaani iwe ni tatizo kubwa sana ambalo kwamba mama hataweza kukaa na yule mtoto. Kwa hiyo sasa wanachokuwa wanaangalia, unaitwa kwenye hizo nyumba. Zile nyumba ziko wafanyakazi tofauti, wako ma psychologist, wako social worker, wako watu tofauti, wanakuwa wanakaa. Mtoto ameletwa pale, labda let's say mtoto anakaa na mama. Kwa hiyo sasa baba na yeye anaomba ili akae na mtoto. Kwa hiyo watakaa, ataletwa mtoto na mama, mama anaondoka au mama pengine na baba hata hawaongei. Kwa hiyo anaenda anamdrop mtoto sehemu ambayo wamekubaliana, mtoto atakuja kwenye ile nyumba, halafu baba anakuja naye kwenye ile nyumba. Yeye sasa anatakiwa akae na yule mtoto, wacheze, wafanye nini, kama kuna sehemu ya kucheza nje huko wataenda watacheza. Kitu ambacho wao wanaangalia ni jinsi gani baba ana interact na yule mtoto, jinsi gani kama walisema labda baba anapiga mtoto au labda hatujui kesi gani ilisababisha mpaka hii imefika kwenye hizo nyumba, kwa sababu ni very critical kama imefika kwenye zile nyumba. Kwa hiyo wanaangalia kwamba huyu baba alikuwa accused kwamba anafanya nini kwa huyo mtoto. Kwa hiyo vile vitu wanakuwa wanaviangalia, jinsi unavyocheza naye nini, pengine una masaa 2 tu ambayo unatakiwa ukae na huyo mtoto. Masaa 2 yakiisha, basi baba unaenda zako, mtoto anarudi tena na mama. Ndo nyumba ziko sorry, ziko nyumba za aina hiyo. Kwa hiyo baada ya pale watatoa ripoti, itatolewa au mtaitwa tena baba na mama kwamba tumeona labda moja mbili. Kwa hiyo tunaamua sasa kwamba wewe baba tutakupa huyu mtoto kwa masaa 2 nyumbani kwako, lakini kukiwa na supervision, kukiwa na mtu ambaye anakuwa anawaangalia. Kwa hiyo inaenda hivyo labda kila baada ya wiki 2 au labda wanaanza labda kwa mwezi mara moja au wanaenda kila baada ya wiki 2. Inategemea na process inavyokuwa, inategemea na wewe baba au mama jinsi gani unaanza unaonyesha kwamba wewe uko tayari kuwa mama. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo inakuwa inafanyika. Kwa watoto wale wadogo kabisa ambao wachanga labda, wale pia wanakuwa na hizo nyumba. Kwa hiyo kwenye zile nyumba kunakuwa na familia zimeishi pale ambazo mnakuwa sasa mnaziangalia jinsi gani huyu anaishi na hawa watoto. Hiyo ni kwa kifupi. Nikieleza nitaeleza hata masaa 10 yatafika, hatuwezi kumaliza. Lakini hiyo ni kwa kifupi kwa nyinyi ambao hamuelewi ni kwa jinsi gani mtu anaweza akanyang'anywa mtoto. Kwanza, kunyang'anywa mtoto na serikali ni lazima uanzie na paragraph. Kuna service law ambayo iko kwenye hii nchi inaanzia na paragraph na article ya 50. Nitajaribu kuiongea kwa Kiswahili. Ile article ya 50 ni kutokana na kwamba ninavyowaambia sasa kwamba labda kwenye shule, labda kwenye sijui kindergarten, kwenye nini, mtu ameandika ile bila kuandika jina lake. Wengi wanapeleka hivi vitu bila kujitambulisha kuwa wewe ni nani. Kwa hiyo kama ameandika na kuripoti kwamba tuna wasiwasi na huyu mtoto, welfare yake haiko vizuri, tunakiona moja, mbili, tatu, nne, tano, zile zinatumwa. Kwa hiyo zikishafika kwenye kaunti, kwenye hizi manispaa, wale wa manispaa wanaangalia pale na kuona kwamba How critical hiki kitu kilichoandikwa hapa na wachukue action gani. Kwa hiyo pale pale wanaangalia kwamba ni nini moja mbili tatu wameona. Kwa vile tu wameona kwamba labda hiki kitu ambacho kimeandikwa hapa ni kitu kiko so serious, pale pale wata involve police, unajua itakwenda hiyo chain yote, na yule mtoto kweli wanaweza wakamchukua kwanza. Lakini wewe mfanyakazi wa serikali ambaye sasa ndo social worker, unatakiwa sasa ufanye uchunguzi wa hiyo paragraph ya 50. Wanamchukua yule mtoto, wataenda naye sehemu, kama ni mtoto ambaye wanaweza wakamhoji, wewe mama, baba hamjui, mko makazini, mko wapi. Wanamchukua yule mtoto, wanaenda naye sehemu, watataka kumhoji vitu vingi. Na kama ninavyowaambia, maswali yao mengi ni maswali ya kidetective, kwa sababu wao wanataka tu swali la kujibu ndio au hapana. Kwa hiyo mtoto anapewa zake vitu vya kuchezea huko, anaulizwa labda hiki hiki hiki, yeye atajibu ndio. Mwingine anajibu kwa sababu anaona anapotezewa muda wake wa kucheza. Kwa hiyo ngoja nijibu tu haraka haraka ili mimi niende nikacheze. Kwa hiyo hapo ndo inapotokea tatizo. Kwa hiyo sasa turudi kwa mtu wa sheria, kwa mtu wa ustawi wa jamii. Unakuwa unapewa kawaida ni wiki 8. Lazima uwe umeandika, sio kitu kidogo, ni vitu vingi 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 ambavyo vina section ziko sita, lakini hizi section sita, kila section moja ina maswali mengi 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 ambayo unatakiwa uyajibu. Kwa hiyo hii lazima uimalize within hizo wiki 8. Na hii moja kuifanya sasa, niwaambie, kuifanya hii moja gharama zake ni kama 400,000, 500,000 pesa ya hapa, ambayo hiyo pesa ukiizidisha kwa hela ya Tanzania ni kama milioni 175 kufanya hii moja tu. Kwa hiyo sasa hapo utaona kwamba nini muhimu kufanyika hapa, kwa sababu hiyo ni kufanya tu uchunguzi. Ukishafanya ule uchunguzi, kuna section nyingine ziko moja, mbili, tatu, ngapi ngapi ngapi. Kwa hiyo ile wanakuwa sasa wanaangalia yule aliyefanya huu uchunguzi wa kwanza, anaangalia kwamba hapa sasa nimeshaandika hii, conclusion yake ni nini? Wanasema kwamba labda huyu tunatakiwa tumpe usaidizi ili tusimchukue mtoto kutoka nyumbani kwake na kumpeleka kwa foster care na kumpeleka kwenye hizi nyumba. Huyu mzazi anatakiwa apate usaidizi. Kwa hiyo ule usaidizi utaletwa sasa nyumbani. Process ni nyingi kuieleza, vitu vingine sitavieleza kutokana na sheria inanibana. Kwa hiyo sasa wataweka sasa, wata implement kitu hapo sasa. Ndo kwa mfano mimi naweza sasa nikaja, kwa sababu mimi nimeanzisha kampuni yangu ya binafsi kutokana ninayoyaona ndani ya hizi sheria. Kwa hiyo sasa, kwa mfano inakuja kampuni, wanapewa ofa kwamba jamani, tuna mzazi huyu na huyu na huyu, kwa hiyo huyu mzazi tunatakiwa asaidiwe moja, mbili, tatu. Hii peke yake kule nimewaambia ni milioni 175. Kama watafanya uchunguzi wa namna hii wa watoto wanne au watano, ni pesa nyingi sana kwa county, kwa manispaa, kwa sababu kila manispaa inajitegemea, inakuwa na pesa yake mnapewa. Kwa hiyo fungu lile inabidi ulitumie vizuri kwa budget. Kwa hiyo sasa kama wataamua kwamba okay, tumefanya hii section ya 50, tumeona kwamba huyu mtoto labda anatakiwa aondolewe kwa wazazi, lakini kabla hatujamuondoa lazima tufanye moja mbili tatu, kwa sababu hiyo ndiyo sheria inavyosema. Unless yule mtoto amepigwa, amefanyiwa kitendo kibaya, ataondolewa mara moja na uchunguzi utafuata. Kwa hiyo sasa akitoka pale anaenda kuishi kwenye hizo foster care au kwenye sehemu yoyote, kwa sababu sometimes inakuwa ni 24 hours.
Unapigiwa simu, umekaa wewe, kuna kituo maalum, kuna section maalum ya watu ambao wanapigiwa simu 24 hours, 24/7 kwamba kuna tatizo limetokea sehemu fulani, pengine unatakiwa uact quick. Kwa hiyo utaact quick, inategemea tatizo likoje. Sasa kama wana tatizo litakuwa kwamba watafanya wewe mtoto abakie, lakini upate mafunzo. Kwa hiyo ina maana ile pia ni balance, eh? Jamani, ni balance hapa. Kwa hiyo ile inakuwa wanaona kwamba labda hii itakuwa ni bora kwa sababu mtoto tutakuwa hatujamtenga na baba yake na mama yake, lakini pia serikali itakuwa imesevu hela nyingi sana kama ninavyowaambia. Kwa hiyo pia kuna kuangalia mambo ya hela na kuna kuangalia welfare ya mtoto. Kwa hiyo vitu hivi pia lazima vibalance. Hii topic ni kubwa sana, topic ni kubwa sana, ndo maana najaribu kuieleza ili watu kwanza upate picha halisi kabla sijawaambia labda kitu gani kifanyike na kuepukana na kuondolewa watoto. Kwa hiyo hiyo ni kwa kifupi, nadhani nisiwachoshe kwa maneno mengi kwa sababu mimi ni mtaalamu kama nilivyosema. Mtu yoyote ambaye anataka kupata ushauri wangu, hasa nyinyi ambao mna matatizo, mmeondolewa watoto wenu, hasa kwa Denmark, kwa sababu siwezi kuingilia sheria ya Norway, siwezi kuingilia sheria ya Sweden, Finland, whatever. Kila watu wana sheria zao. Kwa hiyo hii inakwenda tena mpaka na mawizara na nini na nini, hiyo mimi siwezi, lakini ninaweza tu kushauri, pengine kuna vitu viko similar. Kwa hiyo kama yule dada ambaye alisema anaomba msaada kwa ajili ya kusaidiwa kisheria, ndo maana naona kwamba ni vitu ambavyo sisi huku Denmark kuna wanasheria wa bure, serikali inakupa mwanasheria wa bure akusaidie hata kama kesi iweje, hiyo ipo, iko ndani ya sheria, huwezi kwenda mwenyewe bila kuwa na mwanasheria. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho, na sembuse watoto wako wamechukuliwa, lazima mwanasheria awepo. Kwa hiyo ndo maana naona kwamba ni kila nchi ina sheria zake ambazo jinsi gani wanatumia, lakini kwa hapa mimi najua tuna wanasheria wa bure ambao serikali inawalipa wasaidie kwa watu ambao hawana uwezo wa kulipia maloya, na wengi wanakuwa wanachukua hao wanasheria, sio wengi wanakuwa wanachukua wanasheria ambao wanalipwa. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi, lakini mimi ningeshauri kwa sababu kila nchi zina watu, anaweza ukaomba fund. We dada uliyeko Sweden, unaweza ukaomba fund, ukaenda humu kwenye internet ukagoogle vitu wapi uombe msaada wa hela. Mimi am sure kabisa kwamba wewe unaweza ukapata, ukawaomba Maersk hawa pia wana fund wanatoa, ukawaomba nani Bunka wana fund wanatoa, na Maersk iko Scandinavia. Kwa hiyo hicho kitu, au unaweza ukafanya GoFundMe ikakusaidia ukapata hiyo hela ya kulipia lawyer ukapata mtoto wako. Kwa hiyo hiyo ndo kwa kifupi. Asanteni, nitaendelea kuelezea tena kwa kipindi kijacho nini kifanyike, lakini kama mtu unataka kujua mengi zaidi, hii ni, unaweza uka comment hapo chini na usisahau kusubscribe. Kwa hiyo ukaandika komenti zako, nitazisoma, basi nitatoa maelezo kwa kirefu, lakini maelezo mengine nitakuwa nayatoa ya juu juu, sitatoa maelezo ya deep kutokana na kwamba nina oath. Kwa hiyo siwezi nikaongelea kesi ya mtu kwa mfano. Kama nitaongelea, nitaongelea in general, lakini sita specify kwamba hivi na hivi na hivi. Hiyo ndo sheria ambayo inanifunga, itanifunga. Lakini kutoa general knowledge kwenu ninaweza kutoa, ndo kama hivi nazungumza. Kwa hiyo nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Kabla sijawachosha, basi tutaendelea tena na kipindi chetu nitakapokuja kutoa part 2 ya mambo ya familia. Lakini nilishaongea tena kwa Kiingereza, kama mtu anaweza akaongea aka Kifuata hicho kipindi, kiko kwenye channel yangu. Nitaweka namba yangu ya simu ya WhatsApp, kwa hiyo mnaweza mkani contact kwa WhatsApp tukazungumza, na jina la kampuni yangu na kila kitu. Asante sana, nawapenda wote, mbarikiwe sana. Usisahau kusubscribe. Kwa heri.